Habari wapenzi watazamaji wa NTV, tuko hapa leo katika uwanja.
Abubakar Sixford Alois.
Okay, wewe hapa unacheza namba ngapi?
Namba 4.
Namba 4. Ehe, hebu niambie katika hii akademi wewe umejiunga lini?
Wiki 2 zilizopita.
Wiki 2 zilizopita. Niambie changamoto zikoje
Changamoto
kwako kwanza binafsi?
Changamoto tulizokuwa nazo kubwa ni vifaa, mfano mpira inabidi iongezwe iwe mingi hata mitano, na changamoto zingine ni jezi. Kwa mfano tukienda hivi kama kushindana na akademi nyingine tuwe na jezi, ili mradi kutofautiana uwanjani, au hata gifti tukipata, na kipa yetu vile vile aweze kupata gloves, kwa sababu mpira wa gofu unaumiza mkononi tukidaka, inabidi upate gloves kipa. Hivyo tukivipata tutakuwa mbali sana.
Na unataka kuninong'oneza kwamba hapa golikipa wetu hana gloves?
Eh.
Kweli?
Eh.
Hebu waambie Watanzania wanakuangalia, hebu waambie chochote unachotaka kuwaambia ambacho unaona hizi changamoto nikiwaambia Watanzania wakitusaidia, wewe ni mayele wake.
Tunaomba Watanzania wenzetu wasichoke kutusapoti ili mradi tuweze kufikia ndoto zetu, tuwe wachezaji wakubwa hapo baadaye na tuweze kukuza timu yetu hapa hapa Tanzania, Taifa Stars. Nawaomba sana, mkiweza kutusaidia hivyo vifaa tutakuwa mbali kimaendeleo na kisoka pia.
Hapa na tayari tunaongea na mwanadada kwa sababu uwezo wanao, uthubutu wanao na tunaona uwezo wake. Habari yako? Vipi hali yako? Unaitwa nani?
Naitwa Nadia.
Nadia Musa.
Nadia Hamisi.
Nadia Hamisi. Wewe hapa ni nani ama kwa nini uko hapa?
Mimi ni mchezaji pekee wa kike wa Balozi Sports Academy.
Wewe ni mchezaji wa kike wa kipekee.
Eh.
Kwanza kabisa hebu tujue unacheza namba ngapi wewe?
Mimi nacheza namba 2.
Namba 2. Tunamuona mrembo kabisa mwenye shauku na mwenye matamanio. Namba 2, na ni mwanamke pekee katika hii academy ya Balozi Sport Club. Hebu tunatamani kufahamu zaidi changamoto anazopitia ni zipi hasa anapokuwa katika maeneo kama haya, na tukizingatia ndio mwanamke pekee ambaye anafanya vizuri ama anajihusisha na michezo hii katika eneo hili la Balozi Academy.
Changamoto zipo. Changamoto ni vifaa vya michezo. Vifaa vya michezo ikiwemo viatu, jezi inakuwa ni changamoto kwangu. Zamani hapo nilikuwa nacheza Tandini, nashangaa kocha huyu hapa akanikuta akaniita ndo akaniambia uje tuchezee hapa.
Na unaonaje? Nini matamanio yako? Ipi shauku yako?
Natamani nije kuwa mchezaji mkubwa hapo mbele ambaye nikiwepo na mafanikio ndani yake.
Kwa yule ambaye anakutazama sasa hivi na
Mtu ana kipaji na mshauri asifiche kipaji chake, aonyeshe, ajionyeshe, acheze kama kipaji cha mpira acheze, kama kipaji kingine aonyeshe, asifiche kipaji. Maanake kuficha kipaji hawezi kugundua watu, inakuwa ni ngumu sana kugundua.
Na
Academy inapokea watoto wakiwemo wasichana hata wavulana na wanapokea. Yaani yeyote anayejiona na kipaji anaweza akaja hapa.
Unaweza ukaniambia changamoto kwa ufupi ambazo ziko in general, sio za zinakuhusu wewe peke yako, lakini zinahusu in general kama Balozi Academy Sports Club?
Changamoto ni mipira, akiwepo magoli, magoli ni changamoto sana.
Nimekutana na superwoman mwingine hapa, ni namba 2. Hebu niambie, na ni msichana pekee kabisa ambaye anachezea hii timu, ni msichana pekee. Kwanza zingatia msichana, na ndio maana nimeweka priority kuzungumza naye. Lakini tunaendelea kuzungumza na watoto wetu, wachezaji wetu na champion wetu kuzungumzia la michezo. Habari?
Nzuri.
Vipi hali yako? Kwa majina naitwa Shakira. Mwenzangu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ephraim Jacob.
Ephraim Charles.
Ndio.
Okay.
Leo nimekutana na kaka mwingine. Siku hii ya leo tunakutana na watoto wetu wenye vipaji. Hebu niambie, wewe hapa uwanjani unacheza namba ngapi? Namba 9. Aha, vizuri. Hapa tumempata namba 9 mwingine.
Uwanjani. Kwa hiyo mimi ni mchezaji, kuna vitu vingine kama hivi pasi, unategemea unakutana na mabeki kidogo wenye mwili, alafu mimi ndo mshindaji wanategemea mbele katika timu hiyo, nayo na changamoto. Ndio hivyo.
Lakini umejipangaje kuhakikisha Balozi Academic Sport Club inasonga mbele japokuwa na changamoto hizo zote?
Mimi kama mshindaji nimejiwekea ni kadri ya uwezo wangu timu yangu ipate ushindi.
Ndio.
Kwa nilivyojiwekea mimi. Kwa hiyo nitapambana kadri ya uwezo wangu timu yangu ipate ushindi.
Ndio. Na kwa yule mtoto ambaye ana kipaji na yuko ndani hataki kuonyesha kipaji chake, ama ana kipaji lakini wazazi hawataki kumsupport, wewe unawaambiaje leo?
Wazazi wale wanaowaambia watoto wao wacheze mpira inakuwa sio vizuri, sababu huwezi jua Mungu akupangia atokee wapi. Kama mimi nimecheza mpira lakini bado naupenda, kwa sababu nilishia hadi kuumia katika mpira, lakini bado nikaendelea kucheza mpira.
Unasoma kidato cha ngapi?
Ndio. Cha pili.
Unawezaje kugawanya muda wako na michezo?
Nikirudi shule kwa mfano kama saa 11 au saa 10:30 nafua nguo zangu, nakula, najiwekea saa 10:30 mpaka saa 11:30 nishafika hapa. Saa 10 nikishatoka mazoezini naoga, najisomea.
Sasa leo nataka kufahamu kutoka kwako, nini changamoto zinazowakumba kwa umoja wote katika hii akademi ambayo wewe unaona hii ni changamoto na ikipata utatuzi naamini tutakuwa bora zaidi?
Changamoto hapa ni vifaa. Vifaa vimekuwa vichache, vifaa hivi vimekuwa ni duni na wenzetu wanavyotumia. Ndio maana yani hata ukienda sehemu kuomba mechi inakuwa ni changamoto, inaweza ni ikafungwa, yani inakuwa hivyo changamoto ya vifaa. Yani changamoto ya vifaa, mipira na jezi, hiyo ni changamoto.
Nakupa dakika 3, angalia kamera na uzungumze na Watanzania, uwaambie kila kitu unachojisikia kuwaambia.
Mimi kama Ibrahimu nikiwaambia Watanzania wenzangu wacheza wapenda mipira, kama una kipaji cha mipira mwambie mzazi wako akusapoti, sababu huwezi jua wewe utapitia wapi katika ni maisha, utatobokea wapi. Labda Mungu anaweza kukujalia ukapita katika maisha ya mpira. Lakini kingine, yani msiwapende kuwabagua watu katika michezo. Yaani mtu mpaka awe na fedha ndo namwambia apate nafasi ya kucheza mpira, wasiokuwa wanabaguliwa. Hiyo nao sio vizuri kwa Watanzania, yaani kwa wacheza wapenda michezo, sababu kuna vipaji vingi Tanzania. Sema wasapotiwi kwa sababu yaani mpaka awe na fedha ndo aende juu. Ndio hiyo mimi nishakuona kwa kwanza yake ni mimi.
Ilikuwaje?
Mimi nilichaguliwa kwa ajili ya kutoka hapa, nauli, vifaa, ndugu, hiyo ilinishinda. Lakini nikienda pale unamkuta ni yule kashazoea mazoezi, sababu mimi kwa wiki naenda mara moja mara mbili. Sasa unamkuta yule namba 9 mwenzangu ndio yeye anapewa kipaumbele, sababu yeye ndo yaani wana kipato. Mimi nashukuru kwa hiyo nilipokuja na mimi nikaamua kujumuika hapa, mradi kwa sababu mimi napenda michezo, nikaamua nisikate tamaa nije kujumuika nao.
Na nadhani mnafanya vizuri.
Tunadhani yaani tunafanya vizuri, natumai yani tutafika yani hata ligi kuu tutacheza mpira.
Asante sana. Wakubwa watoto hapa kama wote tulivyowasikiliza, vifaa vya michezo ndio mtihani, sport equipment ni shida. Hebu naomba jamani, tushikane mkono. Mpira ni ajira, mpira ndio inaweza ikawafanya watoto wetu baadaye tukawaona katika daraja la mbali zaidi, wanaweza kusaidia Watanzania, lakini kubwa zaidi wanaweza kusaidia jamii yao kijumla, kwa maana matunda yao Watanzania wote tutawafaidika nayo. Tunaomba sapoti yenu jamani.